Wametumwa, wamo kwenye maubalozi barozi tu, mabalozi barozi ya Ulaya, mabalozi ya kama mlivyoona ile kipindi cha wale mabalozi wa Marekani wale walivyojifanya wauni wauni waenda kuvuruga maandamano ya ule, wakashikiana mabastora kule. Kwa sasa kuna watu kama hivyo wanamtafuta tafuta na kuna Warusi sijui wamekodiwa majasusi wa Kirusi. Sasa ndo alikuwa amesema tumwache hizo siku 4 kwanza na yeye atengeneze mambo yake ili akae vizuri, baadaye arudi, kwa sababu nini ndo maana mnamuona amuone, lakini yupo, alikuwa amesafiri nadhani leo kesharudi. Kwa hiyo kuanzia kesho sasa mnaweza mkasikia sauti yake kwa yeye alivyosema, kwa yeye alivyoniambia jana. Jana ndo nimeongea naye muda mrefu sana. Kwa hiyo yupo. Kwa ambao mna wasiwasi yupo, au ambao mnakisikiliza maneno ya huko pembeni kwa shauri zenu yupo. Nadhani jana mliokuwepo jana mliona hapa nilizima mic hapa karibia dakika 10 nzima. Kwa hiyo yupo. Na jana wakati mmezima pale ndo alikuwa ananiambia mambo, ananiambia bana waambie wasikate tamaa, mimi nipo na nina download, ana download Apple itakuwa inaitwa Paralyze. Hiyo itakuwa inaitwa Paralyze, ambao mtachukua internet pale siku ya maandamano, mtachukua internet ya bure, ila anawasi mdownload hiyo Proton nini hiyo Proton VPN sijui kitu kama hicho. Kila mtu awe na Proton VPN. Siku akija kugawa internet yake lazima uwe na hiyo Proton VPN. Yeye ni internet yake itakuwa inaitwa Paralyze, ambayo itapatikana kwenye Play Store. Ndo yuko anashughulikia. Nadhani siku akija atawapa kabisa. Lakini mara ya mwisho wakati ambapo alikuwa anaondoka ndo alikuwa ana habari za Polepole, nadhani mnakumbuka, na kulikuwa kuna zile taarifa za zile za Ikulu zile, nadhani aliwapa website mkasome, na yale mambo ya mikataba iliyovunjwa na serikali, makampuni 21, na yenyewe aliwapa ile sijui ile nini, ngoja niangalie hapa. Aliwaambia mkasome kwenye hiyo page ya hiyo mahakama, mtakuta kila kitu pale. Na akawapa na juzi hapa akawaambia nendeni mkasome kitu kimoja, sema mimi wasishiki sana. Alipokuta ile hasara waliokula kampuni ya meli. Kampuni ya meli imekula hasara ya bilioni sijui ngapi baada ya kukatwa internet siku 4. Kwa hiyo serikali inadaiwa hizo hela. Nadhani mlisikia, umeshaona. Hiyo aliwaambia hapa. Kwa hiyo kama huwa mnasikiliza, huwa mnaenda kuangalia. Wengine walienda wakasoma, wakasema kweli wameona kuna wale watu wa vyuoni wale walisoma, na vile vile akaja na taarifa ya yule wakili atakayesimamia kesi kule The Hague. Nadhani mlimuona yule Juan Carlos Gutierrez, yeye ndo atasimama kwenye ile kesi, na yeye mwenyewe Habil kaishaenda kuapa, kapeleka ushahidi wote kule, kapeleka kule ushahidi wa kesi ile. Nadhani imesha kuwa tayari, bado tu kutumiwa hiyo nini, sijui ndo wanasema nini hiyo summons. Kwa hiyo alishaweka hiyo affidavit alipeleka na walimtumia email wale wa mahakama ya nini, walimtumia email, ana email kabisa walimtumia ya kwamba ushahidi wake wameupokea na wataufanyia kazi. Mkumbuke katika ushahidi amepeleka picha 917 kwenye ushahidi pamoja na zile video za mwisho alizozipeleka juzi hizi ambazo tumekataa kuzitazama zile, yule askari anaua watu karibia sijui wangapi kwa pamoja, ye peke yake alivyo washambulia kwa machine gun, aliwapiga kwa machine gun. Kumbukeni machine gun ni tofauti na hizi bunduki za walizokuwa wanatumia wale wahuni watatu. Machine gun inakuwa ina nyororo fulani naliweka shingoni hapa, zinakuwa zikauki.
Wale amewaua, wameuliwa vijana kwa hiyo iko video ya satellite anayo yeye. Ndio maana wanaona wanamtafuta kwa udi na uvumba, kwa sababu ile video ile, nasikia ile video ikionekana ile, Watanzania wote mnaweza mkaamua kutoka mkaandamana, mnaweza mkaandamana wote kwa hiyo video. Kuhusu zile kesi zinapatikana kwenye hii hapa I S I S I C I C S I D. Ukienda ukabonyeza hiyo nani utapata hizo kesi ziko hapo. Ziko kesi 21 pale, ziko kesi 21. Ukienda unaandika, unaweza ukaandika hivi public I S I C S I D cases naming Tanzania, utazipata pale, ziko pale, zimeandikwa kabisa na hizo nini RB zake na nini na nini, ARB 05 nini mkwaju, utayakuta makesi yote 21 pale. Hasara hiyo Tanzania imekula, lakini haya yote yamefichwa, yote yamefichwa, hamna anayejua, unayasomea nchi za nje tu. Mkumbuke Abiri alienda akamsoma Rostam Aziz, kamsoma huko kwenye ma Forbes, kuna magazeti ya Forbes huko Marekani, Rostam Aziz. Kumbe hata hawa wakina Dewji hawaingii hela, wakina Bakhresa, lile Rostam ana hela za yani ana hela kaa njugu kudadadeki. Huyo Rostam ndo tajiri namba 1 East Africa. Ina maana Bakhresa mwenyewe cha mtoto yumo kwenye, nadhani mlisikia mnaambiwaga Bakhresa tu, kumbe kuna watu matajiri kweli kweli, anamiliki mamigodi migodi yote ya Tanzania kayachukua yeye. Hey, tumekaa tu tumeng'ang'aniaga nani Dewji na Bakhresa. Hey. Hey, kumbe kuna mtu anaitwa Rostam. Nadhani mna haya yote aliwaelekeza Abdu nani Abiri, yote yote aliwaambia. Yule mtoto kaonyesha mambo mengi. Ni watu tu tuwe na machungu ya kutoka. Yaani msi sawa atakuja, lakini mkisema msikilize yeye tu ndio mtoke, mtaferi hapo, mtakuwa mnaferi wa Tanzania. Yeye kishafanya kazi yake na atakuja kumalizia. Kwa hiyo sisi tuendeleze sasa, sisi tunaokuja hapa kwenye hili bunge, tungelifanya bunge likawa na nguvu. Kwa sababu nini? Ili tukomboe nchi yetu. Lakini tukiwa tunakuja tu tunaandika comment karibia 20 kuulizia mtu mmoja, nimeshawaambia yupo, angekuwa na matatizo hatuwezi kuwaficha, hatuwezi kuwaficha. Vile vile, yani saa hizi kidogo watu wanabidi wanakuwa wananyamazishwa wengi, kama hivyo mnapoona hizi live zote zinafungwa fungwa humo, watu wamepewa mapesa kuzifunga funga live hizi, wanataka zibaki live za udaku tu. Hizi live za kuwaelezea Watanzania kwamba nini mfanye, watu hawazipendi. Kwa mfano hata ile jana alikuwa anawaambia Nuruvaz, jana Nuruvaz akati anahadisia kwamba na yeye wanamletea watu wa kumtafuta. Sioni kama ana matatizo. Nuruvaz anafikisha ujumbe tu ili nini? Ili Watanzania tujue. Ngoja tena ile picha, ngoja ni ile picha ninayo hapa. Ile yule huyo jamaa ambaye amepewa kazi anataka amkamatishe Nuruvaz. Tamuonyesha picha yake hapa mumuone. Ili wanaomjua. Anatumia jina la Mucho. Ukiandika Mucho unampata kwenye Facebook. Mucho sina nani. Ngoja Nuruvaz akija atalileta jina kamili. Huyu hapo. Mimi kama namjua huyu, anakaa Ujerumani. Nadhani mmemuona. Yupo Ujerumani huyo. Ni Mtanzania lakini anataka kumchomesha mwenzake. Kwa sababu ya yani sisi Watanzania ni wajinga. Baadaye tuungane, watu wametolewa ubongo. Saizi anapewa pesa akamuue mwenzie. Sasa kuna raha gani ya kuishi kama huyu? Huyu ana raha gani ya kuishi? Huyu. Unaenda kutoa taarifa mwenzako akauliwe.
Ana faida gani ya kuishi? Anayo Nurvaz picha ametumiwa. Abili kamuhaki akampata kila kitu, ndo akamtumia Nurvaz. Ambia Nurvaz kuna huyu hapa mtu anakutafuta. Nurvaz kakiri Nurvaz kwamba huyu mtu kaishampigia simu zaidi ya mara 4 apokei. Kwa hiyo ina maana Mtanzania mwenzetu kabisa na anataka kumsontea mwenzake afe. Anaishi Ujerumani na uraia wa Belgium. Umeona? Ana uraia wa sehemu mbili. Ni rafiki yake na Abdul, huyo mtoto wa Mama Samia. Kwa hiyo wanataka anasontea wenzake wauliwe. Kwa hiyo ndio hao ambao wanamtafuta na Abil, ndio hao. Kwa hiyo ni heri tuwaonyeshe mjue. Nendeni kwenye Instagram mtamkuta nani, Instagram ipo hiyo picha kwenye Instagram. Ngoja ni na jina lake nadhani inaanza na Mucho. Subiri, alituma picha nani? Andika jina linaitwa Mucho Zehane Baja, ndio jina lake hilo. Anataka kumsontea mtu akafe. Si ni ujinga huo? Wewe niwaandikie kwenye comment jina lake mlione. Naandika hapo kwa huyu mtaona hapo. Mucho Zehane Baja. Angalia hii hapo, nimeandika hapo. Mmeiona hapo? Yani paste ili muio. Alikubali. Angalieni hapo, nimeandika hapo. Angalia hapo utaona inapita sama hapo, utaona jina ila hapo. Huyo hapo Mucho, huyo ndo anataka anatumwa kusontea watu wa nani? Mposti huko, mchukueni mposti posti huko kwenye mitandao yote, ili na wengine wawe ili na wengine wakipewa hivi vitengo wajue kabisa saa yote na wenyewe wanajulikana. Sababu yule Abili yule, yule mtoto si ana nini yule. La. Yaani yule mtoto sijui anatumia uwezo gani ba. Kamuona akampigia simu nani? Kampigia simu Nurvas, ambia huyu mtu anatumwa Sasa kwa hiyo nyie mliopo hapa mchukueni huyo kwenye mitandao muweke kwamba ni yuko Ulaya, anakaa Ujerumani, anataka kuwachomesha watu. Sasa hii sio mzuri. Nurvas atamzungumzia, anakuja nasikia hapa hapa kwenye hii nini, anakuja hapa. Kama anaamua kuua, si atuue tu sasa. Sasa kuna faida gani? Heri ajue kabisa hivi ili asifanye hivi vitu. Sio vizuri kwa mwenzako kamtoe roho. Sisi tunatetea wao watu waliouliwa. Sasa wewe angalia kweli walipofanya hivyo wa polisi kweli ni sahihi kweli? Kwanza hapa hata hamna mtu anayeongea kitu kibaya hapa. Yaani ni namna gani tu tunataka ili basi nchi ikae katika msimamo mzuri. Kwa sababu hata kama hapo hata kwa sababu hata hapo wanavyolazimisha tu CCM, watu hawana furaha, mnawalazimisha tu wawapende kwa nguvu, kuna haja gani? Baadaye mtaanza kugombana tu. Huwezi ukawalazimisha watu kwa nguvu, yaani mpaka watu wapate furaha kabisa kwenye ile nchi siku watakapopewa katiba mpya, ili watu washangilie kabisa ile nchi siku watakapopewa katiba mpya, ndio watu watakapopata furaha. Lakini hivi na hao mnaona wanaopewa pewa chai, mandazi na nini, ni njaa tu, kwa sababu nini? Hela wanachukua wenyewe tu. Kwa hiyo watu kama hawa lazima tufanye juu chini, tufanye juu chini. Watu kama hawa wasi wanarudia kuwaumiza Watanzania wenzao.
Sasa kama saizi kama yule Habili saizi wamewekea mpaka Warusi eti wamtafute wampoteze. Ni ili iweje? Ni kujirekebisha. Wewe uliyeambiwa jirekebishe tu. Jirekebishe tu wewe uliyokutwa na makosa jirekebishe. Sasa ukimuua mtu kosa linabaki pale pale. Wanatokeza tena wengine. Sasa nani alijua atatokeza mtu kama Habili? Tulikuwa tuna Mdude wakampoteza. Soka wakampoteza. Achana kwanza nao. Tulikuwaga na mmoja anaitwa Alphonse Mawazo. Sijui mlikuwa bado wadogo. Jamaa wa Geita huko alikuwa anapiga nondo kweli kweli. Wakampiga mawe wakamuua. Akatokeza Mdude. Umeona, wakampoteza. Kikatokeza kijana kidogo tu kinaitwa Soka. Kinajenga hoja kweli kweli, wamekipoteza. Haya. Wamekuja wakina Polepole nani, wakabaki hao walioko nje. Wakashindwa sasa wakina Mange Kimambi, wakina Maria Sarungi, hao ndio wameshindwa kwa sababu wanakaa nje. Haya. Amekuja sasa ametokeza Polepole, alivyokuja nyumbani wamempoteza. Yaani mtu ukiwa nyumbani na maana utapotezwa tu. Katokeza huyu hapo sasa Habil and Kabil. Yaani huyo kawa kama umeme. Maana anapiga kabisa, anapiga zile yani ngumi za Tyson. Haya. Na yeye saizi anatafutwa. Angekuwa Bongo ina maana ameshamalizika zamani tu. Angekuwa Bongo angekuwa amemalizika zamani tu. Ndio maana unaona hata Mange Kimambi inakuwa ngumu kumkamata sababu Europe au Amerika kumuua mtu kwa risasi inatakiwa ufanye kazi ya ziada. Yaani lazima uliyetumwa kuua na utauliwa tu. Ndio tatizo. Yaani huku labda umuue mtu kijasusi. Umkute mtu anayependa biriani tu ukamwalike mabiriani huko ukamuondoe tu. Hapo utafanikiwa. Lakini kwa kumtandika risasi, he. Yaani hapa kuna elimu fulani wamefundishwa raia wa huku, kila mtu amlinde mwenzake. He. Kila mtu amlinde mwenzake. Yaani wakisikia tu hata kimlio tu ta. Nakwambia hivi watapigiana simu, hey, utakuta kabibi. Wewe iambie polisi, iambie polisi ya Buguruni. Wewe iambie polisi ya Manzese, iambie polisi ya, yaani zinaweza zikapigiwa polisi zote, yani town yote. Yani zote, labda umeambiwa Buguruni, Kariakoo, sijui wapi Mwananyamala wewe. Sasa wewe toka na gari lako sasa unakimbia. Hey. Toka na gari lako unakimbia. Yaani watakupata tu. Hawa jamaa sijui kwa watakupata tu kwa sababu nyumba utakao kimbilia wana wewe, kwa sababu wote ni walinzi. Wewe wana wewe. Yaani hamna mwenye rafiki huku eti kwamba atafika akufungulie mlango ukimbie. Hakuna upumbavu huo Europe. Kwanza ndani ya mjuani. Kwanza ndani ya mjuani. Nyumba mnaingia mlango mmoja. Mnaweza mkawa mnakaa hata wanane tisa. Mnaingia mlango mmoja. Lakini hamjuani. Mnaonana tu pale mlangoni tu, mnapungiana mkono tu. Wengine wanakufa, unakufa ndani mpaka anuke ndio tunashtuka. Umeona? Mpaka anuke. Mimi nakumbuka kuna nyumba nilikuwa nakaa amekufa mtu mle. Alipoanza kutoa harufu ndio tunashtuka, fulani siku hizi, ndio polisi wanakuja sasa kubomoa mlango. Kwa hiyo huku ni ngumu. Ila huku kwa kutekwa tekwa hivi labda ufe kwa masumu na nini sawa. Wachukue masumsumu. Na penyewe hapo ufanye kazi kweli kweli. Umeona? Labda ile sumu yenyewe ikuue taratibu kweli kweli. Umeona? Kwa hiyo sasa huku ni kujiazali tu, hapana marafiki, hamna kunini, hamna kupokea pokea masimu ambayo huyajui. Unapokea simu ambayo namba umeisave wewe. Umekuta umepokea simu namba hujaisave, unaidelete, unaiblock basi. Kama ni mtu wa muhimu atajua mwenyewe. Hiyo tu, kwa sababu saizi nchi yetu haina maana kabisa. Vifo, kuuaua imekuwa kama fashion. Imekuwa fashion. Hawataki kusemwa wakubwa. Asingekuwa Habili mngejuaje kama Lowassa na majumba mengi Sweden? Nani angejua? Mngejua kama Tanzania imevunja mikataba 12, tungekuwa tunasikia tu tunalipiwa deni. Sasa mnajua. Mngekuwa mnajua ile umeme ulivyokatwa, kuna makampuni ya meli yanadai bilioni mapesa, hamjui. Mngejua kama Marekani huko kuna mtu tena wanadai pesa kwa ajili ya kukata internet, hamjui. Mngekuwa mnajua ofisi ya rais wanakulaga mayai ya zeruzeru ya samaki, hamna maji ya Fiji. Kuna vitu vingi natakiwa tujue na sisi kama nchi.
Kwa hiyo saa hizi hizi TikTok zinasaidia sana kuijua nchi. Sasa ule muda tungekwaga tunapoteza kumsikiliza Doto Magari kila siku, na ndio wanataka hivyo sasa. Nchi yetu ndio inataka hivyo, ili wale wazidi kugawana mamigodi. Hawataki kabisa kusikia habari mnajadili mgodi, hawataki mkute mnajadili eti mgodi wa Buzwagi si unaingizwa vipi. Hawataki vitu kama hivyo, wanataka mjadili tu mambo ya nini, anakata viuno vizuri, Sanchueli leo kawa hivi, Posh Queen na Harmonize, Kajala, yani ndio wanataka hivyo. Ya nini anatusaidia sisi makina Kajala? Angalieni saizi mlivyowapotezea wasanii, shikilieni hapo hapo. Angalia saizi kuna msanii gani saizi mnamsikia? Nani anajua hata kwamba siku hizi wanatoa nyimbo? Shikilieni hapo hapo, shikilieni hapo hapo. Tutapenda nyimbo tunayo, tuna nyimbo ya taifa saizi, Makombolero. Sitaki kabisa kusikia yani nikija nimsikie Mtanzania anasema hivi, si kuna nyimbo ya Harmonize ina trend, tunakuja kukucharaza vibao. Saizi ni mwendo wa makombolero, yaani tuipige makombolero, tuipelekeni mpaka 2030 kudadadeki, pige kombolero tu sasa hivi, yaani makombolero tuipeleke kweli kweli, tuipeleke viral, piga viral ya kufa mtu mako, na nyie mnaofunga ndoa ya harusi piga makombolero. Ukianza kupiga, yani hatuji harusini kwako, ukipiga tu za kina Harmonize tunasusia, hatutoi zawadi. Hatutoi, msitoe zawadi nyie wa harusini. Mkisikia nyimbo ya Harmonize tu pale pale mnamwambia bi harusi tunaondoka, mwambie hivyo ili kabisa wanyoke hawa watu, nyosha kabisa hawa watu hawa. Wewe leo bendera ya Tanzania imepambwa Marekani kupitia Davido. Davido anajifunga bendera ya Tanzania shingoni. Haya ni maajabu. Kuna kajamaa kanachekaga hivyo, haya ni maajabu. Au kale ka bibi hakuna ashindwe, Nishaisema kale ka bibi hakuna ashindwe, au nikuokotee mawe, nikuokotee mawe, nikuokotee mawe. Yani sikiliza, yani tuhakikishe hawa watu tusiwape nafasi. Haiwezekani bendera ya Tanzania ya nilitoe ili niweke bendera ya Tanzania. Haya ni mauaji tu. Yaani wewe utaishi peke yako, utaishi peke yako. Ya niweke tu bendera ya Tanzania, maana na yanaleta kero tu haya. Mtu anayekusontea mtu haya, kwa mfano kama mimi nimebakiza miaka 20 tu nife. Nimebakiza miaka 20 nife kwa mujibu wa vitabu vya Biblia na Qur'ani. Mimi nipo 50, navuka, nishavuka 50. Nimebakiza miaka 20 au 19 huko niondoke duniani. Yaani nife. Ina maana nikifikisha 70 mimi ni umri kama wa Kikwete, siwezi kuwaza tena zaidi ya kuwaza kifo. Nashangaa wenzangu wanawaza mpaka kuua watu. Mimi tu nimevuka 50 lakini kifo kinakaa kweli kichwani. Naona kama najiuliza, nakuwa nawaza zamani nilikuwa Yanki baba, nilikuwa nikipiga winga nikitanguliziwa pasi spidi ya kufa mtu baba, afu nacheka na nyavu. Sasa hivi alafu bado eti napanga eti nakwenda kuua kijiji. Hivi tu nina 50 nawaza kifo. Sasa hilo liwasira Wasira huyo. Yaani sisi wanadamu tuna Wasira mwenye 80. Mimi niko hivi umri wangu nawaza kufa saizi, nasema ah, nilivyokuaga Yanki. Yaani kuna wakati nalala kwenye ndoto nasema da, hivi ndio mimi huyu, najiangalia kwenye kioo. Eh? Ndio mimi huyu, ndio mimi huyu. Ndio mimi huyu nanyoa ndevu mpaka nifanye hivi kama nazomea hivi. Eh? Unajua ukishaanza kuzeeka, ukitaka kunyoa ndevu mpaka ufanye kama unazomea hivi au ubunde kama unapuliza moto ili ile pa kunyolea papite vizuri. Sasa huyo Wasira linyama lote limeshadondoka, yeye hata zile za kuvuta hivi huwezi. Alafu unaua wenzako, unaua wenzako tena kwa madazan.
Wakati mimi kwa mfano wakiniua kama wamenisogeza, kwa sababu nimebakiza 20, nimeshazaa, nimefanya hivi kila kitu nimemaliza. Ina maana wakija kuniua wananisogeza. Aya, yeye aliyeniua anawaza kwamba hivi yeye ni jiwe, kwamba atakaa tu. Yeye ni jiwe kwamba atakaa tu. Kama ule wimbo hivi, dunia itapita, kila kitu kitabakia, dunia sijui nini, mwanadamu ni mchanga, itabaki milele ni milima. Yaani mlima ndio unaobaki. Kale kajamaa kaliimbaga hivyo. Ina maana sisi tunapitiwa tu. Sasa haya, hilo lijamaa linaouaua lile lile la Zanzibar, sasa lifikiriaje kama kuna kifo tena? Afadhali hata mimi bado Yanki, lile limeshachoka kabisa, lina kama 10 na liondoke, alafu bado linaua vitoto dazani kwa mashine gani? Hebu fikirieni, fikirieni vitu kama hivyo. Hawa watu wanaloza namna gani? Wanaloza namna gani? Huyu jamaa anaambiwa eti mtafute fulani ili tuje tumuue, na wewe unaenda kisa milioni 3. Utaishije sasa ukishasikia hayo? Ukisikia ameshakufa au ukisikia Sama ameshakufa, Sule ndio umenisontea. Haya, unapata faida gani? Unasali nini? Hata unapokaa na mke wako na watoto unafanya nini? Umetoa taarifa mwenzako akauliwe ambaye alikuwa hana kosa, na waliokuletea taarifa mimi niuliwe, wao ndio wameua watu zaidi ya 10,000. Tubadilikeni wa Tanzania. Hii damu ya hao watoto itaondoka na wengi, itaondoka na wengi. Wengine wameshaanza kuwa machizi, watu wameanza kubadilika akili kwa sababu ya damu za watu. Wanashindwa kujieleza kwa sababu ya damu za watu. Wanapoanza kujieleza wanatetemeka. Tutokeni tarehe 9 tuongeze haya maumivu kwao. Yaani tusiwaache wapumzike, tuende tena tarehe 9 tuongeze maumivu kwao, tushinikize tupate katiba mpya. Tukitoka watatoa katiba mpya, kwa sababu wataona kweli hao watu wanachopigania ni cha ukweli, kwa sababu saizi kumbukumbu ya ndugu zetu haitaisha, zile video hazitatoka, zitazidi kuonyeshwa, watu watazitengenezea filamu, watakuwa wanaonyesha vizazi na vizazi. Hivi video utawala ulikuwa wa nani, wataelezwa, wataonyeshwa. Hawa wakina wanu wataonyeshwa, watoto wao, wajukuu wao, wajukuu wa mama nene wa Samuya wataonyeshwa, angalia bibi yenu alivyofanya, watamchukia automatically, watamchukia tu. Ndio maana mimi nikasema tukipata utawala mzuri, hawa watoto waliouliwa watengenezewe mnara, yaandikwe majina yao yote, kama ni 10,000 yote, tutaenda tutatafuta kadi zao kwa NIDA, lile uzazi na vifo siipo, tutapata idadi. Yatengenezwe makaburi bandia ambayo yatawekewa picha zao, litengwe eneo la mnara na kaburi zao zizungushiwe, liwekwe fensi kama tulivyowazika watu wa MV Bukoba pale Igoma, iwekwe fensi, litengenezwe kama makumbusho, watu pawekwe geti, watu wataingia, watu wataikuja pale wageni. Tutaisambaza hii kama wanavyofanya Wanyarwanda kwenye kule kwenye Kimbali. Tutaweka kumbukumbu, tutawaweka na watesi. Tukishaweka lile sanamu la wale watoto, tutaweka na ya pembeni ya watesi wetu, tutawatengenezea masanamu hata wakiwa bado hai. Tutatengeneza masanamu la Samuya, Muliro, yule nani mkuu wa majeshi na yule mwingine anakaa na gala la silaha na Wambura, si Mbambo, si nani, tutawatengenezea masanamu wakiwa hai. Tukipata utawala mpya, tunasema walioshiriki katika kuwaua hawa ni hawa, ili watu watakao kuwa wanakuja kwenye hiyo museum wanaangalia aliyeshiriki ni nani, watasoma majina kama tunavyoona sehemu zingine, kwa sababu tuache kumbukumbu Ili hiki kitu kisijirudie tena. Wale watoto wetu na wajukuu wetu wakiwa wanaangalia watakuwa wanaona ni mtu wa namna gani alitokea duniani hiyo miaka 2025 akafanya uovu huu. Watajifunza wale watoto. Au, kwa hiyo hakutakuja kutokea tena generation ikafanya upuuzi ule kupitia yale makaburi. Tusipofanya hivyo, watakuja tena kiongozi mwingine ataweta upumbavu huo. Yale makaburi yatakuwa kama fundisho na somo kwamba lazima tuwasikilize wananchi, na tutaandika walikufa kwa sababu gani. Tutaweka maelezo, watu watakuwa wanasoma hawa watu walikufa kwa sababu walikuwa wanadai haki. Kitu gani? Walikuwa wanadai katiba mpya ikoje, hii hapa na hii hapa. Tukiwaeleza wale wajukuu watatuona tulikuwa tuna maana. Kwani kulikuwa, wajukuu wanauliza sasa, kwani kulikuwaje kipindi hicho cha 2025? Rais alikuwa anaongozaje ile nchi? Umeshaona? Nani tena anapiga simu sasa hivi? Umeona rais alikuwa anaongozaje ile nchi? Tutawaeleza kwamba rais alikuwa anamchagua waziri mkuu. I'm sorry, rais sawa na waziri mkuu kweli, rais anachagua waziri mkuu, spika wa bunge, mkuu wa majeshi, jaji mkuu, wakuu wote wa wilaya. Tunawahadisia wale wajukuu. Kwa hiyo sasa hawa walikuwa baadaye rais huyo huyo akaanza kuteka watu, alikuwa anawateka tu, anawafungia huko, wanateswa. Kwa hiyo vijana tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2025 wakaamua, akasema sasa basi basi basi, wakaamua kuingia barabarani ili tusitekwe, ili tusichaguliwe spika, ili tusichaguliwe jaji, ili tusichaguliwe mkuu wa majeshi. Tumechoka, tunanyanyaswa, tuko kama wafungwa. Baadaye walivyotoka wakawateketeza kwa mtutu wote, ndio mnawaziona hizi kaburi. Huyo ndo kwa nini alikuwa anajilimbikizia hivyo madaraka? Ambia ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo hii itakuwa somo, tutasoma somo shuleni, lazima tufanye hivyo. Watakwepa tu hawa, lakini atakuja tu kiongozi, tutatoa proposal zetu. Shawaambia sipokei namba ambayo sijui. Sasa wewe unapiga, si matekaji tu haya yatakuwa. Umeshaona? Kwa hiyo mnanielewa? Kwa hiyo ndio hivyo, nilikuwa najaribu kujazia tu hapo. Tuendelee na nani? Tuendelee na mada zetu. Naona na masimu namba la Marekani si nani. Mimi napokea simu ambaye nimemsave jina. Wewe ukinipigia sijakusevu, imekula kwako. Hapa nikimaliza kuongea nampiga na block. Kama atakuwa ni yule sister wangu wa Marekani, kazi kwake. Okay, tunaendelea saa hizi, tutatoa dakika chache chache sana.
Kuna watu wanakuinsult au kuna watu wanakuattack. Nimesha kuona kuna mitandao tofauti tofauti hapa nchini kwetu Tanzania washaanza kukuandika, Sama moja mbili tatu hivi na hivi, Sama iko hivi na hivi. Lakini kwa sisi ambao tunajua movement zetu toka kwa Boke tunafahamiana. Mtu akija mgeni, akija na pressure zake, anaweza kukuona Sama namna gani vipi. Hiyo tusitake kuiongelea. Basi turudi. Kuna muda fulani nilikuwepo nimepewa nafasi. Si unajua sisi tuna familia, tuna majukumu ya kifamilia, nilikuwepo nipo busy. Baadaye nimesikia ukani insult, lakini I don't mind. Ni kwamba iko hivi.
Bana, hebu sikiliza, sikiliza, mimi nakutoa.
Sisi
Mimi nakutoa. Wewe kama uliona mimi nakutoa sasa hivi.
Niache kwanza sasa.
Na kuteremsha. Wewe kama unakuja piga nondo. Kama ulifanya mistake kaa nayo kimya basi.
Napiga nondo. Napiga nondo.
Sio mimi sijasema vile kwa sababu ni mimi nimeshasema mtu unayepanda hapa zima mic.
Napiga nondo.
Sasa mnapoacha kuzima mic mnaanza kuongea mambo ambayo ya nyumbani, wengine wanatongozana. Ndio maana mimi nimesema zima mic. Mimi sio kwamba mimi wala nilikuwa sijui kama ni wewe.
Napiga nondo.
Wewe piga tu nondo basi. Ukiona nimesema vile mtu msipozima mic hapa, usipozima mic hapa bora usije kwenye hii live.
Napiga nondo. Iko hivi. Iko hivi. Napiga nondo.
Mimi nitasema kabisa bana zima mic, mwisho mtapeana D2. Mimi hiyo naongea kabisa.
Napiga nondo.
Sifichi.
Niachie muda wangu. Kaka Sama, niachie muda wangu.
Sasa usiseme kwamba mimi eti kwamba mimi eti mimi na makosa.
Napiga nondo. Iko hivi.
Makosa ni nyie. Wewe ambao unapanda uzimi mic. Sasa mtu unaacha unapanda uzimi mic, mara unaona umesha unapiga tu mabusu.
Napiga nondo.
Mwa, mwa, mwa.
Nipe napiga nondo.
Sisi tufanye nini huku?
Napiga nondo, napiga nondo, nipe muda wangu. Iko hivi, Watanzania, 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 tufikirieni kitu kimoja.
Maiki utakula bimbili hivi hivi na kutoa. Na ngoja muda wako nitakupa, muda wako nitakupa, lakini ukipanda nenda piga nondo tu. Swala la kusema kwamba umekuta sehemu si wananisema, mimi sijaanza kuongea leo, sema tu natumia tu hili jina la Sama. Nikikwambia jina langu niliyokuwa natumia kwenye mambo ya wanaharakati unaweza ukashangaa. Siwezi tu kukwambia.
Okay, sawa sawa sawa
Mimi naanza kuongea mambo sio leo, sio leo.
sawa. Iko hivi, Watanzania, jukumu letu ya kupambania taifa letu ni sisi wenyewe. Hao washenzi wapumbavu wa CCM wanachukua mamlaka yetu kama wananchi. Hebu niambieni, kama leo hii hawa washenzi wanachukua nguvu zetu kwamba hakuna Mtanzania mwenye mamlaka ya kuchagua kiongozi anayemtaka. Wanajimilikisha nchi yetu, wameua Watanzania, wanajiweka mamlakani, alafu leo hii tunatulia, tunakuwa na taifa la aina gani? Sasa tusikubali. Tarehe 9 mwezi wa 12, tarehe 9 mwezi wa 12, tutokeni kwa wingi wetu, kwa umoja wetu, tuambieni ndugu zetu, tutoke kwa umoja wetu, tutoke tuionyeshe dunia kwamba hatusapoti na hatukubali huu ushenzi wa Samia, huu ushenzi wa CCM. Hatuko pamoja, hatukubaliani nao na hatukubali taifa letu liuzwe, kwa sababu Kikwete ananunua taifa letu. Kikwete ndio mmiliki wa nchi yetu. Kikwete amenunua hili taifa. Kama hamjui wa Tanzania, niwaambieni kitu kimoja, huyu mshenzi wa Msoga ndio amenunua taifa letu. Huyu mshenzi wa Msoga ndio yeye anajitaka kujimilikisha hili taifa. Na mkumbukeni kitu kimoja, Mwalimu Nyerere toka before alimkataaga huyu mshenzi Kikwete, akasema huyu hatakiwi kuwa kiongozi wa hili taifa. Leo hii angalieni Kikwete anatufanyia nini Watanzania katika taifa letu. Kikwete anatukomoa. Kikwete anataka kulichukua hili taifa kama yeye ndio mmiliki wa hili taifa. Jamani wa Tanzania, please tuwekeni akili kichwani. Kikwete tumpinge, iwe asubuhi, mchana, jioni, alfajiri, yani muda wote ule Kikwete tumpinge, na hata ikiwezekana kama kuna mwanajeshi mzalendo jeshini, kama kuna mwanajeshi mzalendo jeshini ambaye anasimama kwa ajili ya taifa hili, please Kikwete apigwe risasi, auliwe huyu mwanaume huyu mzee.
Sikiliza nani, haya maelezo ya hivyo mimi sipendi.
Sawa,
Wanachukua hivi vipande wanaweka kwenye manani yao.
okay, sawa
Sikiliza, bora wewe wanasikia sauti yangu nikikemea. Maana nimeona kuna nani moja jana ameongea mtu hapa kwamba amekuja mtu kapanda hapa anaongea, oh, mimi nimefanya kazi sijui ya mambo ya internet na najua namna kukata si umeme na nini. Nimeona ile clip inaenea, inaonekana kama hivi sisi tunaongea njama njama. Hapana, mimi hapa nimeshasema maandamano yatakuwa ni ya amani, hayahusiana na mtu yoyote kupigwa risasi.
kaka Sama, ndio ndio.
Maandamano yamepewa barua. Ngoja ngoja, nataka nisawazishe hii, watu wanarekodi, watu wanarekodi, at least ikiwemo hii sauti inayoongea, atashindwa kutumia hicho cha kurekodi, ajue kabisa kwamba mimi siruhusu mambo hayo hapa. Sisi hapa tunaongea kwa amani, tukomboe taifa letu, hatuongei kulichafua. Wale vijana waliotoka siku zile na wakapigwa, wale vijana walikuwa sahihi, walikuwa wanahitaji katiba mpya, mabango yapo, walikuwa wanataka watu wasitekwe na utekaji mnaoendelea mpaka saa hizi. Na kuna kijana kapotea tarehe 26 amepatikana mochwari Morogoro. Sasa hivi tuna habari ya sasa hivi, mkienda kwa Malisa mkaone kijana alipotea tarehe 26, yani juzi, ameonekana mochwari Morogoro, ameshakufa. Ina maana hii nchi bado inaendelea na kuua. Haya ndio mambo tunatakiwa tuyaseme. Kwa hiyo wewe unayerekodi haka kakipande kwa ajili ya unayekuja kuchukua tu vipande twa mambo ya ovyo ovyo, chukua na hicho. Kuna kijana amepotea juzi tarehe 26, nendeni kwa Malisa mkamwangalia yule kijana amepatikana mochwari anakufa. Hayo mbona mposti? Wewe ulio posti ya juzi hapa, kuna mtu kaja hapa anaongelea mambo ya intaneti, mimi nimefanya kazi. Sasa hivi sitaruhusu mtu anayekuja hapa kupanda anaanza kuongelea mambo ya sijui. Na juzi nilishusha mtu hapa, oh, mimi nitachoma mtu visu, nikakushusha. Sisi hatutaki kabisa upumbavu huo. Sisi ni wastaarabu. Hata yale maandamano hakuna kijana aliyekuwa ameenda kwa ajili ya kupigana.
Yale maandamano walipigwa kwa sababu ya hasira, wakaanza kuchoma kwa sababu walimiminiwa risasi kabla hawajaanza maandamano. Sio kwamba walishika moto, hapana. Maandamano yameanzia Kimara kwa Gwajima wakiwa wastaarabu, baadaye ndio polisi wakaanza wakaua mtu pale, ndio yakaanza mambo ya moto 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 moto. Kwa hiyo hakuna mtu Mtanzania anayetaka kuharibu taifa lake. Watanzania wamechoka na kitu kimoja. Jamani, na nyie mnaokuja kurekodi hapa, hebu chukueni kipande kile cha Mange Kimambi alivyomuona Angela Kizinga na bilioni 16. Msiangalie tu vijana ambao wameenda sijui kuchoma sijui basi. Zitazameni zile bilioni 16. Tazameni bilioni 4 alizonazo Abduli alienda kununua vifaa vya ujenzi. Tazameni ile bilioni 1.5 aliyohonga yule waziri, sijui waziri nani ule, si Masauni. Hizo ziko kwa Mange Kimambi na risiti na hela benki, namba za benki zilizotoka, kila kitu. Uianisheni na hasira za vijana wanaotaka katiba mpya. Uianisha hasira za vijana wanaotaka ndugu zao wasitekwe, akiwemo kaka yake Polepole. Uianisheni na ule uchaguzi uliopita baada ya wananchi kuzuiliwa chama chao wanachokipenda cha Chadema kisishiriki wala kisifanye chochote kwa sababu kimedai mambo ya mabadiliko ya katiba na ya uchaguzi, wakisema na slogani yao ya kwamba ya no reform no election. Wakaumizwa, kiongozi wao akafungwa, chama kikafungiwa kufanya kitu chochote cha nini cha mambo ya siasa. Ikajitokeza CCM ikaanza kushiriki uchaguzi ikiwa peke yake. Tutoe unafiki, mnaosali mkasali, mnaoenda msikitini mwende, tutoe unafiki. CCM imeshindana na nani mwaka huu? Toa Chauma, hiyo sio chama kimetengenezwa. Toa hivyo vivya, mnaenda kumchukua hadi Cheyo aliyeugua mkamsimamisha kabisa atembei. Huo unafiki hatuutaki. Kama unasali kweli hivi, CCM haina mpinzani. Mpinzani wa CCM ni Chadema. No comment. No comment. Mpinzani wa Chadema ni nani? Wa sisi ni Chadema. No comment. Ni kuwaonea tu wa watu mnaowaua. Vijana mliowaua mmewaonea. Mmeshindana na nani? Kwa nini watu mnawateka? Kwa nini hamtaki katiba mpya? Hivi ndio vitu vinaleta hasira kwa wananchi. Sio mnaingia kwenye mitandao eti hebu mnarekodi ka kipande, hebu angalieni wanachotaka ni nini. Mbona hamchukui vipande tunavyosema? Mnyie mnaokuja kurekodi UVCCM, mbona hamchukui vipande tunavyosema kwamba tunahitaji katiba mpya, mviposti kule? Mnakuja kuposti vile vipande vya uovu uovu. Tunaongea mangapi? Tunaongea masaa 7 hapa. Kuna wakati tunaongea mambo, tunahitaji katiba, tunahitaji watu wasitekwe, tunaongea. Postini na hayo basi. Mbona hayo hamposti? Mnavizia mtu anayekosea kama huyu aliyekuja akakosea, anasema kwamba akapiga risasi, mnachukua haraka haraka. Huyu kakosea tu. Na ndio maana mimi saizi siruhusu mtu akipanda hapa na hasira na kutoa. Ndio maana mmemwona hata Abdustino alivyoanza si nini nikamtoa. Kwa sababu nini? Maandamano yaliyopangwa ni ya amani na yatakuwa ya kudumu. Na maandamano tumepeleka barua balozi zote za Tanzania. Barua imefika mpaka Vatican, barua imefika mpaka ofisi ya rais Abiri kapeleka ofisi ya rais mkuu wa majeshi, na wengine kafanya nao mpaka interview, zipo video na ni voice. Sasa mnaokuja kurekodi nyie UVCCM, mnao kurekodi mnachukua vile vipande vya watu wanaosema si nitakuchoma, mbona hamchukui hivi vya katiba mpya? Kuna mtu amechambua katiba pale, mbona mweki kwenye peji zenu? Kuna dada amekuja hapa akasema, kwa nini mliwapiga watoto wadogo mkawatoa ubongo wakiwa hawana risasi hawana bunduki? Mbona mposti? Mbona mposti? Acheni unafiki. Na nyie mnaokwenda kucomment eti hebu angalia, angalia wanavyopanga njama. Hakuna wanaopanga njama. Njama zinapangwa na watu wa CCM. Kwa nini? Wamevunja mikataba ya kampuni 21 bila sababu, ikiwemo mtoto wa rais kuomba hela ya kwenda kufanya happy birthday Uingereza. Mbona mchukui hivyo vipande mkaposti? Na ni vya ukweli, na mmeambiwa nenda sehemu kasome. Mkitaka kwenda kusoma, nimewasomea hapa Unaweza ukaenda kusoma ukaona hiyo mikataba, na wale wameandika kabisa tumevunjiwa mikataba kwa sababu gani, hii hii na hii, ikiwemo na hiyo ya mtoto wa kiongozi anataka hela akafanye happy birthday, anaenda kuomba hela Standard Chartered, anaenda kuomba pesa. Hiyo mikataba mnajua, tumeona kampuni moja inadai bilioni 4, sijui bilioni 4, kampuni moja tu imevunjwa, na kuna kampuni nyingine sijui imekosa internet siku 4 na yenyewe inadai mabilioni. Sasa iko 21, ni shingapi inadaiwa serikali yetu? Haya mambo na yenyewe tukijadili ndo mje mtuue kweli? Haya na yenyewe ndio yakuja kutuua au ni kurekebisha na sisi wote tupate? Tanzania ni nchi ambayo mtu anaweza akapewa hata milioni 2 bila kufanya kazi, ikipata kiongozi aliye bora. Nasema hivyo na uhakika. Haiwezekani Denmark wanategemea tu wakamue ng'ombe huko, maziwa tu wauze, wakamue kamue ng'ombe afu watuletee misaada kwa mashamba ya ng'ombe tu na kuuza mambolea mbolea. Sisi wenye madini, sisi wenye madini tunaishije? Sisi wenye madini eh? Sisi tuna migodi karibia 8 si 9, mambuga ya wanyama, makaa ya mawe, mauranium, manini, alafu tunauza sumu ya panya.
Naomba nishuke kama vipi.
Natembeza maji. Shuka tu, shuka tu, shuka, shuka, shuka tu, hamna tatizo, unaweza ukashuka tu. Unatembeza maji, mtu anatembeza miogo eh? Mtu anatembeza miogo. Mimi nimeongea kwa sababu huyu amekuja, huyu anaongea. Kwa nini nimesema hivyo? Nendeni kwenye Facebook, nimemaliza kutazama sasa hivi tuka kipande akako hapa. Wamechukua vipande vile ambavyo watu kama huyu anaongea kwamba nitampiga risasi Kikwete, wanaenda wanaweka kule ili inaonekane live yetu tunaongelea maovu. Sasa huyu anaondoka kwa hasira, lakini hajui kosa alilofanya. Ninaongea haya kusafisha, kwa sababu sisi tunasukumiziwa mahali matatizo, matatizo ni sisi tu. Nimeona clip nyingi sana watu wanaokosea kosea hapa katika uchangiaji wananyofoa faster, lakini sioni hizi nzuri nzuri za kuhusu watu wamepigwa ubongo wametoka, au hii hapa ameongea saizi mmoja kwamba Tunduma huko kuna kijana alipakizwa kwenye defender akaambiwa haya shuka, ila anakimbia wakamshuti. Mbona hawaposti? Mbona hawaposti? Hawa UVCCM mwenyewe mnaokuja kurekodi, najua mpo hapa, mwe mnarekodi basi, na haya mazuri mazuri mnaweka kwenye peji zenu, pelekeni. Mnaogopa nini? Mnarekodi tu waziri anakula wali gengeni na vijana ambao hawana akili. Hayo mnarekodi. Hapana, hii nchi ni ya kwetu wote. Lazima kila mtu achangie mawazo ya nchi yake. Tujifunze kwa nchi zingine zilizoendelea. Kila mtu anatoa dukuduku lake ili mradi avunji sheria. Hapa kuna sheria gani imevunjwa? Maandamano ni haki kikatiba. Nchi mnaigawana hiyo ya kwenu tu, maana yake nini? Anguko linakuja. Tutakuwa tunasali, tutakuwa tunamuomba na Mungu. Anguko linakuja. Nilikuwa nataka niongee hayo kwa sababu hawa watu wengine wanakuja hapa kimkakati kuongea. Mimi saizi nimeshaanza kushtuka. Saizi wale watu wanaokuja na mambo si nitapiga nita nini, saizi na kutandika nyundo ile, unamalizia tu nyundo ile, wale anayerekodi ajue kabisa kumbe hapa kitu hakitakiwi. Mtu akipanda hapa si nitashika bastola, si ni nyundo. Hakuna mtu anayetaka hivyo. Tumepigwa na wao, sisi hatujapiga. Sisi tulikuwa tunajihami. Unapopambana na mtu ana mabomu na mabunduki, ina maana wewe ukipambana naye unajihami, kwa sababu hamlingani kisilaha. Mimi nitatumia mikono na jiwe, ninajihami, sipambani. Tusidanganyane. Mtu mwenye mabunduki na mabomu huyo wewe unajihami. Kwa hiyo vijana waliopokuwa na mafuta ya taa na viberiti ni kama kujihami tu. Kwa hiyo mnaokuja kuja hapa kucomment mambo si tutapigana, si nitampiga. Nimeshawaona kumbe ni mkakati huu, ni mkakati. Ni mkakati kabisa, kwa sababu nimeona clip humu. Ndio maana nimeshtuka. Nitaonyesha clip, nimeiona humu clip nilikuwa naangalia hapa Facebook na simu mbili hapa. Hii ya live yetu. Hii mtu kabisa kachukua kipande alafu ameandika pale juu, oneni Gen Z mbinu wanazofanya. Imeandikwa heading kubwa.
Oneni Gen Z mbinu wanavyofanya. Kuna jamaa alipanda hapa akasema sikafanya kazi nani kwenye minara ya internet, anajua namna ya kukata. Wamebeba kile kipande. Kumbe mimi yule nimemwachia kuongea hapa, kumbe ni yanakuja kimkakati, ni ma UVCCM anakuja kimkakati. Tusiruhusu saizi anayekuja hivyo na kumbe wanakuja kwa makusudi. Umeona hata huyu aliyetoka saizi namjua ni mchangiaji mzuri, lakini sikalewa. Kwanza kaja anaanza, oh, mmenisimanga. Wewe hujazima mic. Sasa unapanda hapo unajazima mic. Baadaye nakuja kusema kwamba mtu wewe ongea tu kistaarabu. Watu saizi wanatutafuta, wanatafuta hii mianya. Hapa sisi tunafanya mambo ya amani kabisa. Maandamano yote, hata barua zimeandikwa zote kwa amani. Tusingepeleka barua Vatican kama tungekuwa sisi wafanya fujo. Hakuna mfanya fujo, tungeipeleka hata Vatican. Hiyo pelekwa sijui kwa mufti wa Saudia yule. Imepeleka mpaka kwa yule mufti anaye wasajili wanaoenda kuiji. Imepelekwa barua kule. Umeona? Okay. Endelea nani Murungi. Tunamalizia sasa hivi, tunafunga muda si mrefu.
Asante kaka Sama na
Tumebakiza nusu saa, tumebakiza nusu saa tunafunga.
Pia asante kwa kutoa maelekezo kwa sababu unachokisema inabidi uwe na misimamo yako ambayo umeweka kwenye platform yako, so tunakuelewa. Mimi sina kitu kikubwa sana cha kuongea, nataka kuongea kuhusu issue ya Israel Mbonyi. Hii issue isitutoe kwenye reli. Unajua Tanzania imekuwa ni nchi ambayo kukiwa na kitu kikubwa ambacho it's a mess imesababishwa na serikali, huwa wanapenda kuleta kitu kama fulani kitrendi afu kizime. Yule ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, mi namfahamu na niliona ishu yake jana, nilimpigia simu hakushika simu. Ni Mkongo ambaye yani ni Mkongo lakini anaishi Rwanda. Namfahamu vizuri tu, nilimwachia ujumbe kwamba unaingia mitandaoni, hali ya Tanzania sio rafiki, usiende kule. Hajajibu huo ujumbe, lakini nitaka kusema hiyo isituondoe sisi kwenye track, yani tuanze tu kufikiria Israel Mbonyi. Yani Israel Mbonyi ni kijana mdogo tu, mtu mdogo sana, ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji, ana nyimbo nzuri sana kwa wale wanaosikiza nyimbo zake zina upako, lakini kama akiamua kwenda, kwa sababu ishu ya Tanzania iko viral, ataenda at his own risk. Nitaka tu yani kwamba isitutoe kwenye reli kabisa, tusipoteze hata muda wetu, sijui twende tukamwambie. Mi nilimwambia kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu kwa ukaribu, lakini tusipoteze muda wetu kwa ajili yake, tusitoke kwenye reli. Ni hilo tu, otherwise tuendelee kushikamana, tuendelee kuweka juhudi zote kwa ajili ya Disemba 9. Asante kaka, mi naomba nitoke, niko kazini.
Wapi siku zote kuwathamini nyie, mpaka leo walivyowauaua ndio wamekuja kuanza kuwaona nyie ni mna thamani. Walikuwa wapi? Wakina Heche hao kina Tundu Lissu wamepiga makelele kweli, jamani, hebu tufanyeni maridhiano kabla ya uchaguzi. Wangapi wale mpaka Heche kuna siku anamwambia kabisa, mama tawala hata miaka 3, lakini ikiisha 3 hebu weka utawala fulani hivi wa kidemokrasi. Lakini wapi, watu walikuwa wameziba masikio. Saa hizi eti wamekuwa wazuri kwa sababu misaada imekataliwa. Na hizo hela walikuwa wapewe mwezi wa pili, hizo hela ambazo zimezuiliwa, na kulikuwa kuna zingine tena zinakuja. Kwa hiyo nchi itatetereka. Yani hiyo hata hiyo, yani hiyo hata msidanganyike, lazima itatetereka. Lazima. Na kutetereka kwake mtaijua baada ya kukamuliwa nyie huko. Mtakuwa mnapigwa kodi mpaka mnachanganyikiwa. Ukisikia neno kwamba tutatumia pesa za ndani, wewe lisikie tu hilo neno, tulisikie hivyo hivyo. Lisikie hilo, yani wewe lisikie hivyo hivyo, tutatumia pesa za ndani. Ungekuwa unajua maana yake hiyo. Yaani ukijua maana yake hiyo kwamba tutatumia pesa za ndani, ndio mtakuwa mtajua hapo sasa. Kwa hiyo tutap tap the screen leo, atakuwepo huyo, lakini atakuwepo hapo kwenye comment, na baadaye kama hizo voice zake nitawasikilizisha, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo tujitahidini sana sana sana. Tujitahidini sana. Tujitahidini sana kutoka. Tujitahidini sana kutoka. Kwenye kutoka ndio kutatuletea manufaa. Kwenye kutoka ndio kutakakoleta manufaa. Bila kutoka Ni kazi bure. Hapa kwenye live kuna watu wengi sana wabaya, wengi kweli kweli, alafu hao wabaya wenyewe ni Watanzania ambao ni mabumunda. Ndugu zenu wameuliwa karibu 10,000, alafu bado mnatetea wauaji. Watu kama hao hivi mnawaweka katika grupu gani? Mtu ataanza kukuambia eti kwamba eti nchi tunataka iwe na amani. Sasa itakuwaje na amani? Mwingine anakula mandazi hadi anayatupa jalalani, mwingine hana hata ile chai agusi, alafu wewe unaniambia kuna amani eh? Hivi nyie mnapata wapi nguvu ya kutetea hawa? Nyie ambao mnakutetea sijui kataa maandamano, ni kwa sababu ya elimu. Elimu ya Mtanzania ndio inayomsababishia yote haya. Elimu ndio inasababisha yote haya. Angalieni vuguvugu saizi la dunia nzima likoje. Mnapo sasa hivi, angalia sasa hivi Afrika zinakimbilia nchi karibia 10 saizi zinachukuliwa na majeshi. Wewe unadhani wanaochukua majeshi ni wajinga? Wanaochukua majeshi kwa sababu wanaona nyewe raia hamwatendei haki. Huu pepo mnaouona si Madagascar, si kama jana mmeona tena Guinea Bissau, mnapoona na Guinea Conakry, mnaoona hapo Mali, Chadi. Hivi mnadhania wao wanachukua hizo nchi Sudani? Unadhani wanazichukua kwa kutaka? Wanazichukua zile nchi baada ya wale tunaowapa watawale kiraia, wanaweka ndugu tupu. Kwa mfano mnaona hata sisi saizi nyumbani wote ndugu. Ilikuwepo ingine kule alikuwaga anaitwa si Alibongo kule si wapi Gabon, ndugu tupu. Sasa serikali za Kiafrika zina ubinafsi wa hali ya juu. Kiongozi yeyote akipata anataka ukoo wake mzima watajirike, mpaka aanze kuwaangalieni nyie raia lini? Sasa nyie mnakosa wapi, mnapata wapi nguvu ya kutetea ndugu zetu walivyofumuliwa vichwa vile? Angalieni video zingine zimetoka mpya, zimetoka video mpya. Kijana amewekwa kwenye Land Rover, sijui kwenye Defender, akashushwa, naambiwa kimbia. Baada ya kukimbia na wakamshuti. Hivi mnapata wapi nguvu wa Tanzania ya kwenda hata kusikiliza hayo mikutano yao hayo? Mnapata wapi nguvu? Mikutano ile mnayoenda haina haja. Cha msingi tuunganeni tarehe 9, tutoke wote tukadai katiba mpya, na tudai wote waliotekwa, na tudai wote utawala haupo kihalali. Sasa nyewe mmekaa tu, utakuta na mingine imejazana kwenye live zingine imejaa tele tena, mtu mizima kabisa, eti kataa maandamano. Ukiliambia, ukiliuliza hata akaunti yako ina shilingi ngapi, hana hata shilingi. Utakuta ukiwauliza akaunti zenu zina shilingi ngapi, hawana. Wakati wanaona kabisa kuna mtu ana risiti ana bilioni 16. Zile hela kwa nchi zingine maskini, wakisia kuna mtu mmoja ana bilioni 16 alafu yeye hajawahi kula hata siku tatu, hawezi kukubali. Sisi kwa sababu elimu tuliopewa ni ya kijinga. Unaokuta hilo live, na ukikuta live zao zina watu 30 20, kwa sababu ni wajinga, wanajadili upuuzi. Live kama hizi zinakuja watu wengi kwa sababu zinajadili vitu vya maana. Na saa hizi serikali haitaki kabisa kuwavumbueni nyie wa Tanzania, haitaki kabisa mfundishe Tanzania ina utajiri wa kiasi gani. Serikali haitaki kabisa Mtanzania ajue hivi nchi yake ina utajiri gani, hawataki. Hizi elimu mnazozifundisha hapa kwenye haya ma live, mnaposema kwamba Tanzania ina mamigodi, ina maalmasi, ina madhahabu, makaa ya mawe, mauranium, mambuga za wanyama, hakuna kiongozi wa CCM anafurahi hii elimu. Nawaambieni, hakuna kiongozi wote wa CCM anafurahi hii elimu ninapowaambia kwamba Tanzania ina mamigodi, migodi labda Buzwagi, Nyamongo, Geita, Kahama, si Kakola, si wapi, huko Mtwara, Mchuchuma, makaa ya mawe, aluminium huko Morogoro, Mbeya. Ukifundisha elimu ya namna hii kwa TikTok, CCM unakuwa wewe ni adui yako mkubwa, na wanakuua, wanakupiga bastora, unapigwa bastora ya kichwa. Kwa sababu kwa nini unawavumbua wana Tanzania kwamba nchi yao ni tajiri? Ndio maana hizi hazipo kwenye mitaala ya shule, hizi ziko kwenye mitaala ya shule za Ulaya. Ndio maana wazungu wanakuja. Mitaala ya shule za Ulaya ipo kwamba ni nchi gani Afrika zina magoldi, wanafundishwa Ulaya. Sisi hatufundishwi kwa sababu nini? Tutajua na tutahoji bungeni. Mtoto anazaliwa ajui kama kuna migodi mingapi kwenye nchi yao.
Na hawawezi kuupeleka mtaala huo shuleni, never. Njoo huku Ulaya sasa, mitaala ya nchi za Kiafrika zenye madini kila mtoto anajua. Unaweza ukawaambia Tanzania wakuta hawaijui, lakini wanajua Geita. Umeona? Kwa sababu nini? Wanajua wanakuja kufanya nini. Kwa hiyo huku wanafundishwa, huku utakuta eti kuna elimu ya kufundishwa namna ya uchimbaji wa almasi wakati hawana machimbo. Kuna shule ya kufundisha namna ya kuchimba hiyo si makaa ya mawe. Kuna shule zinafundisha si kutoa hiyo nini sijui nini hayo madini ya kutengenezea matesla. Hebu nenda sisi shule zetu, hata kuchimba choo yenyewe hatufundishwi, shimo la choo tu. Wenzetu wanafundishwa kuchimba madini wakati hawana madini, hawana. Na ni nchi zao zina ardhi ndogo tu. Wewe ukiangalia hata Uingereza, ukiangalia ukubwa wa Uingereza na Tanzania angalia. Lakini angalia ni nchi imeshakuwa na manufaa, au wanayapata wapi? Hawana hata ardhi ya kuifikia nchi yetu. Angalieni vinchi kama vi Denmark, Finland, vinchi vidogo tu vinalingana na wilaya za Tanzania. Lakini Tanzania kubwa lina maardhi manini, alafu ya kareli inako kamoja tu, eti ka treni kamoja tu kanatoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Wakati huku kila sehemu matreni, kila baada ya dakika 5 treni, na kila ruti za kutupa. Rudi nyumbani sasa. Treni yenyewe ikigonga nyani tu haitembei tena wiki nzima. Nyani tu imegongwa. Ikigongana na Land Rover tu sijui itakuwaje. Inagongana na nyani wiki nzima haifanyi kazi treni. Na treni la gharama zaidi ya reli treni la Dubai huko. Sisi cha msingi tuandamane. Kuandamana ndio kutaleta ukombozi wa ile nchi. Kuandamana ndio kutaleta ukombozi wa ile nchi. Habili atakuja baadaye. Atakuja baadaye, lakini leo hapandi. Bado yuko band na alikuwa safari. Nadhani aliwaaga, kuna siku aliwaambia atapotea kama siku 3 4, alishaisema kabisa hapa. Kwa hiyo ndio hivyo. Na sasa hizi ndo anajiandaa na safari. Kwa hiyo lakini atakuwepo hapa, atakuja baadaye hapa, mtamuona. Au muangalieni hapo kwenye comment, inaweza kuwa ameshakuja. Nilikuwa naongea naye, mmeongea naye muda mrefu. Na vile vile anasema kuna picha moja sijui nani inazagaa picha moja, sio yeye. Wametafuta mtu anayefanana na yeye, sio yeye. Picha zake zote ziko Instagram. Nendeni Instagram, picha zake zipo. Na ameweka pale wazi na jina lake halisi liko Instagram. Hafichi chochote yule, mimi namjua yule mtoto. Lakini wao wanao nini sio akina nani wanaweka. Amesema kabisa, waambie kabisa watu. Picha zake ziko pale Instagram. Wanaenda kutafuta picha zinazofanana naye, basi wanaweka tu. Umesha na yeye kishawaambia kabisa. Kila kitu alishawaweka wazi. Baba yake mtu wa Arusha. Sasa hiyo inakuwa inaleta maneno. Na mimi nimemwambia hayo hayana haja ya kuongelea hayo. Sisi tupige nondo tu. Pigeni nondo tu basi. Tukomboe nchi. Okay. Okay, basi wanaweza kupanda watu wa maombi. Matobotobo nitakushusha hapo. Wapande watu wa maombi.
Kasama, samahani kwanza.
Mimi nishakushusha. Wakati unasema samahani, mimi nishakushusha. Hebu wekeni makopa kopa. Unajua wao wanaripoti ripoti tu. Unaweza wakaishusha sasa hivi. Wekeni makopa kopa. Wekeni makopa kopa. Weka makopa kopa. Ilo ustazi hayupo. Tuweke makopa kopa tuanze mada zetu. Tusirudi nyuma, tusirudi nyuma.
Tusirudi nyuma, tusirudi nyuma. Habili alishaacha formation zote, kwa hiyo atakuja, na aliwaaga kabisa, aliwaambia tapotea siku 4, na kweli leo ndo kanambia. Kwa hiyo alikuwa naye anarekebisha mambo yake. Ana process kidogo, alikuwa amesafiri lakini nadhani kesho akifika atakuwa yuko tayari kabisa kila kitu, mapambano yatakuwa pale pale, wala haina, lakini atakuja sasa hivi hapa, atakuja hapo, watu wakifika wengi atakuja hapo, mtamuona alivyoniambia. Kwa hiyo atakuja, lakini mambo yake ndio kama hivyo, nimeshawaambia. Atakuja hapo, mtaongea naye, atakuja hapo, mtaongea naye. Tutaptap na wameripoti kweli kweli leo. Yaani hawa jamaa, yaani kwa kweli tumeshawakamata kweli kweli. Tumeshawakamata kweli kweli, yaani tujitahidini. Na nimewaambia leo kimefanyika kikao jana hapa cha wakuu wa nchi yote. Maandamano wanajua yapo. Kwa nini maandamano yapo? Maandamano yapo kwa sababu wapendwa wengi wameuliwa ndugu zao. Kwa hiyo maandamano yapo, yatakuwa yana uchungu. Kwa hiyo wao hawatapiga mtu kwa sababu onyo walilopewa na dunia mnalijua. Jamani, msione hivyo. Ile ni onyo kabisa la dunia. Jamani wa Tanzania tumeuliwa. Watu wameua. Watu wameua kweli kweli. Ni uchungu kusema hivi, na ndio hata mtu mkisema hivi na wewe unatafutwa uuliwe kwa namna nchi ilivyokuwa inapenda damu za watu saizi. Kitendo tu na mimi hata kuongea hivi unaweza kukuta na mimi tena niuliwe. Wakati wameshaua 10,000 hawaliziki. Ilikuwa ni kipindi saizi ya kuwaacha Watanzania watoe zile hasira zao za mioyo yao kwamba bana wapendwa wetu wamekufa. At least ile kuongea kwao watu kwa ghadhabu kunapunguza hata ule munkari wa wapendwa wao waliokufa. Lakini watu wamefiwa, akiona mtu anaongea kwa machungu anafuatwa tena na yeye anauliwa yule. Nchi gani tena hii? Inakuwa kuna nini sasa hapo? Baada ya kuwaacha watu waongee. Kwa hiyo anaye nani ustazi anayekuja kutoa nani kusoma dua aandike comment hapo. Jina la Habili Instagram anatumia Sharifu Lewiski. Sio yale ma account mnaoona ameandikwa Habili Ndekabili, yale ya uongo. Sio yeye. Yeye anatumia Sharif Lewiski. Ukienda utamkuta kabisa na picha zake na nini, kila kitu kiko pale. Hajaficha kitu, basi tu ni maneno maneno tu ya watu. Nendeni kwenye Instagram mtamkuta pale. Sharifu, andika Sharifu Lewiski, kitu kama hicho. Nenda muangalie. Ngoja niwape wape watu nani, maana hii naona sijatoa ma moderator. Kama kuna mamluki hapo wapigwe pigwe nyundo. Ngoja niangalie.